Mioyo yetu inadunda viwanjani.
Chama Clatous, Mwamba wa Lusaka, Saido Ntibazonkiza, Antibiotic.
Hii Azarsports.
Walai mzuri.
Tafadhali bonyeza alama ya subscribe kisha alama ya kengele. Karibu. Yes, ebana, ofisa habari wa Simba Haji Sunday Manara ameingilia kati swala ambalo linamkumba ofisa habari wa klabu ya Yanga Hassan Bumbuli kuhusiana na yeye kufungiwa kujihusisha na soka hapa nchini Tanzania kwa muda wa miaka 3. Katika ukurasa wa Instagram pamoja na Facebook wa Haji Manara ameweza kueleza mambo mengi sana mara baada ya taarifa ya Hassan Bumbuli kutoka kwamba amefungiwa kujihusisha na soka kwa miaka hiyo mitatu. Lakini pia Hassan Bumbuli mwenyewe amefunguka kwa mara ya kwanza na ninayo mazungumzo yake hapa akizungumza kuhusiana na yeye kufungiwa kwa miaka 3. Watu wengine wanasema anatolewa kwenye reli kwenye soka la Tanzania na vitu vingine kama hivyo, utamsikia mwenyewe akizungumzia swala hilo la kutolewa kwenye reli. So far, kwanza tuanze na alichokisema Manara, alafu tutakuja kumsikia Hassan Bumbuli juu ya mambo ambayo ameweza kuyazungumza. Kwa upande wa Manara, yeye ameandika, nilitamani uendelee kuwa nami katika kazi hii kubwa ya kusemea mpira wetu na kuendelea kupromote, ila bado luck haipo hivyo. Hatujawahi kuwa marafiki, ila wote tunafanya kazi ya aina moja, ingawa tunatofautiana uwezo na maarifa. Najua uliwahi kunitolea matusi machafu hadharani, najua uliingia kwa mbwembwe nyingi na kusema mimi sio mweledi na nyie mtaleta weledi mpya katika usemaji wa soka nchini, lakini pia imani ya dini yangu inaniambia nisamehe na nishakusamehe bro, na kuomba tulia, narejea kuziomba mamlaka zifanye review kwa kesi yako, kisha lipa faini uliopigwa, na nipo tayari kutoa pesa uliopigwa faini ili maisha mengine yaendelee. I feel sorry for you na inshallah utarejea katika soka. Hayo ni maneno ya Haji Sunday Manara, ofisa habari wa Simba. Lakini kuhusiana na hili swala la malipo Hassan Bumbuli mwenyewe amelizungumza, lakini pia ameweka wazi kwamba tayari alikwisha kulipa. Sema changamoto ambayo ilitokea ni kwamba hakupewa risiti katika malipo ambayo aliyafanya huko TFF. Tumsikize Hassan Bumbuli mwenyewe, wakati pia tukiangalia evidence ya hivi ambavyo anavizungumza, risiti ambazo zinaonekana Hassan Bumbuli aliweza kuzilipia. Huyo hapa ni mwenyewe Hassan Bumbuli.
Pale TFF nilipokelewa na mhasibu na bahati mbaya akaniambia kuwa na risiti kwa muda ule, kwa hiyo risiti nitaifuata. Kwa hiyo hicho ndo ambacho kilitokea, na ile slip wanayo na sisi kopi tunazo.
Kwa muda ule ambao ulipeleka risiti Hassan, hakukuwa na mazungumzo mengine ambayo alifuatia kutoka kwako kwa kamati mpaka kwa wahusika waliotakiwa kufahamu kwamba umekwisha kulipa deni lako?
Wote walikuwa na taarifa, kuanzia wale wanasheria wa TFF niliokutana nao asubuhi, niliwaeleza kila kitu, tukaenda kwenye kamati na kamati nikawaambia kila kitu. Kwa hiyo kila mtu alikuwa na taarifa kwamba hiyo pesa ishalipwa, hiyo ya hiyo fine, na ukaidi halikuwepo kwa sababu kulikuwa kuna intention ya kukata rufaa, lakini bahati mbaya hiyo intention ya kukata rufaa hatukupewa vile vitu ambavyo tulikuwa tunavihitaji kwa ajili ya kukata rufaa kwa wakati ambao tulikuwa tunahitaji. Kwa hiyo ndio maana hiyo delay ya kukata rufaa na delay ya kulipa pia ilitokea. Kwa yote hayo kamati walielezwa, niliwaeleza, wanajua.
Hassan, kamati inasemaje wakati unawaeleza kwamba nimekwisha kulipa kiasi ambacho nilipaswa kulipa kwenye kikao cha mwisho kabla ya adhabu kutoka?
Mambo mengine tunayaacha, tuishie tu kwamba nililipa, kamati wanajua, wametoa adhabu na sisi hatujaridhika, tunakwenda kukata rufaa. Mambo mengine sio vizuri sana kuanza kuyaeleza nje, sijui na nini. Kwa hiyo nadhani tuishie hapo kwa sasa hivi, acha tukate rufaa, tupambanie haki, tuone haki itatokea upande gani.
Labda Hassan, hukumu ya awali ilionyesha kwamba faini inatakiwa kulipwa kwa muda fulani na ulikuwa nje ya ule muda ambao hukumu ilielekeza.
Hukumu haikuonyesha chochote kama natakiwa kulipa ndani ya muda gani. Iliniambia natakiwa kulipa faini ya shilingi milioni 5 na sitakiwi kufanya kosa la kimaadili ndani ya miaka 2, na niko huru, nina haki ya kukata rufaa.
Chukua nafasi hii kuambia chochote mashabiki na wapenzi wa Hassan Bumbuli ambao leo hii wako pamoja na wewe kwenye hili.
Naambia wawe watulivu. Huu ndo mpira wetu.
Tunaujenga kuhakikisha kwamba tunafikia mafanikio tunayoyatarajia na tunayoyataka. Na katika ujenzi kuna mambo mengi, kuna kuangukiwa na tofali ukaumia, kuna simenti kuingiwa na maji kidogo na vitu kama hivyo. Kwa hiyo katika harakati za ujenzi, kwa jambo lolote lile, kuna changamoto na changamoto ndo kama hizi. Kwa hiyo wapenzi wa soka, wapenzi wa Yanga, tutaendelea kuwa pamoja. Mimi ni mwana Yanga, nitaendelea kuwa mwana Yanga kwa namna yoyote ile. Mapenzi yangu kwa Yanga hayatabadilika na mapambano yangu kuhakikisha kwamba Yanga inafanya vizuri kama tulivyoanza tangu tukiwa wadogo hayatabadilika mpaka labda siku nitakayokuwa nimefariki. Kwa hiyo naamini kwamba tutaendelea kuwa pamoja, japokuwa inaweza isiwe katika majukumu yale ambayo wamezoea, lakini katika lile linalohusisha Yanga, basi naamini kwamba au mpira wa miguu, kwa maana ya kupenda mchezo wa mpira wa miguu, hilo halitabadilika. Kwa hiyo niwaombe tu tuendelee kushirikiana, tuendelee kuwa na subira na kuhakikisha kwamba tunapambania brandi yetu ya Yanga, kuhakikisha tunafanikisha katika yale ambayo yalikuwa yamewekwa na uongozi malengo, basi tunayatimiza kwa namna yoyote ile ambayo tumekuwa tukiifanya.
Bumbuli. Bumbuli. Ah, nilikuwa nataka nikupige swali la mwisho bwana. Hujawahi kutishwa kwamba tutakufuta kwenye mpira wa nchi hii?
Eh?
Bumbuli ipo? Bumbuli? Ah, ameshaondoka ondoka bwana.
Kaondoka mama mapema. Au mtoto alikuwa analia hapa, maana msikia mtoto kama analia.
Labda anabembeleza mtoto. Nafikiri kila kitu kiko bayana.
Kwa hiyo inaonyesha hukumu inakuwa tayari imeshawekwa,
Mwisho wa siku ukiongea sana, eh? Hukumu inawezekana inakuwa ishapangwa, ishachapishwa.
ishachapishwa,
Inasubiri kutangazwa tu.
kutangaza.
Whether umefanya chochote hujafanya.
Kwa sababu kama umepewa adhabu ambayo haina limiti na bado ile adhabu ikakwambia unatakiwa una nafasi ya kukata rufaa. Yaani una adhabu ya kutekeleza, lakini kama hujaridhika kuna nafasi ya kukata rufaa. Unaomba details za hukumu ili sasa upate kukata rufaa, hauzipati.
Ukate rufaa.
Unawezaje kukata rufaa? Unawezaje kulipa adhabu?
Kwa sababu wewe unataka kuendelea kupinga ile adhabu. Lete details nikakate rufaa.
Na hayo ndiyo ambayo yamejiri kwa upande wa Hassan Bumbuli na sakata hili la kuweza kupigwa nyundo kuitumikia soka la Tanzania kwa muda wa miaka 3. Watu wengi wamezungumza, umemsikia hapo Amri Kiemba pamoja na Edgar Kibwana wakilizungumzia swala hilo kwa undani juu ya hichi ambacho kinaonekana kwa Hassan Bumbuli, na wengine wakisema aliwahi kutishiwa na mtu kwamba atamuondoa katika soka la Tanzania. Pengine ndo hayo ambayo yamejiri, mimi sina uhakika, lakini tumeweza kuyasikia hayo yote kwa upande wa pili. Kwanza akizungumza Manara kuhusiana na swala hili la Hassan, pili akizungumza yeye mwenyewe kuhusiana na hukumu hii, lakini tatu umewasikia wachambuzi hao wa soka. Nataka na mimi nisikie wewe una maoni gani kuhusiana na sakata hili la Bumbuli. Unahisi ni hatua za maksudi za kumuondoa katika soka la Tanzania Hassan Bumbuli?
Hapo nafikia mwisho kwa leo. Tufuatilie kwenye mitandao ya kijamii Facebook, Instagram, YouTube kwa jina moja tu la Azarsports. Asante sana.